Bwana, mbwa ni mnyama wa kufugwa ambaye amekuwa rafiki wa binadamu kwa karne nyingi sana.
Mm.
Hawa kwa jina la kitaalamu wanaitwa Canis lupus familiaris, ni jamii ya mbwa mwitu.
Mm.
Sasa alifugwa akabadilika kitabia baada ya kuwa karibu na binadamu.
Okay.
Sawa eh?
Mm.
Mbwa si tu mlinzi wa nyumba, lakini ni msaidizi wa binadamu katika nyanja mbalimbali.
Yeah.
Tumeshuhudia mbwa akitafuta watu waliopotea,
Yeah.
Mm, yes.
akitumiwa na askari. Tumeshuhudia mbwa akitumika kama hata sehemu ya burudani.
Mm.
Kitazama michezo ya wazungu sana, anarusha kitu, mbwa anaenda anaruka, anadaka, vinakuwa kama visahani vile.
Ehe.
Yes, lakini tumeshuhudia pia mbwa akitumika katika masuala ya kutegua mabomu, kunusa zile hatari.
Mm.
Mhm.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo wana mambo mengi sana mbwa. Bwana, mbwa wanaweza kuhisi hisia za binadamu.
Mm.
Yaani ana uwezo wa kugundua kwamba wewe upo kwenye furaha au upo kwenye huzuni au upo kwenye hofu kupitia harufu yako. Yaani sauti na lugha yako ya mwili inawafanya waweze kutambua.
Mm.
Jasho lako linamfanya ajua huyu ananiogopa.
Mm. Au unavohema.
Huyu ana msongo wa mawazo.
Hilo ni kweli.
Na ndio maana wasikia mtoto anaweza kumwogopa mbwa au binti uko naye anambia usiogope. Yaani wewe ukapita mbwa akisensi huyu aniogopi, ila huyu huku
Mm. Ananiogopa.
Ananiogopa.
ananiogopa. Kwa hiyo naye anajua unatoa kajasho cha uoga.
Mm.
Mbwa wana vipokezi vya harufu zaidi ya milioni 300 ikilinganishwa na vipokezi vyetu binadamu ambavyo vinasemekana ni milioni 5.
Du.
Sasa wao wana uwezo wa kutambua harufu ya mtu au kitu umbali wa kilomita kadhaa, na wanaweza kutambua kama mtu ana kansa au kisukari.
Hadi magonjwa pia.
Kitu kingine kuhusiana na mbwa, mbwa hawaoni rangi zote.
Mm.
Yaani rangi ambayo tofauti na sisi binadamu
Mm.
Mm.
wenyewe, rangi nyekundu na kijani
Mm.
Mhm.
Mm.
hawazioni vizuri.
Du. Hii ni maajabu.
Ila rangi ya bluu na njano
Yes.
Ah, komesha
wanaiona vizuri sana. Kwa hiyo yani kwao dunia wanaiona kama kijivu fulani hafifu hivi. Kwa hiyo
Oh, kwa ule ukijani tunaona sisi wenyewe
mm.
hawaoni, wanauona yani ule kwa rangi, utambuzi wa
hawaoni.
Wa rangi.
rangi. Yes. Na mbwa anaweza kuota ndoto kama binadamu.
Mm-mm.
Mm, anaota.
Wakati wa usingizi mzito,
Mm.
unaweza ukaona mbwa amelala alafu miguu kama anakimbia.
Mm. Eh.
Ushakushuhudia hicho kitu? Anakimbiza ndotoni. Au ukaona anabweka akiwa usingizini.
Mm.
Eh, hiyo sawa.
Hiyo sawa, yes.
Kwa hiyo yani anaota ndoto kabisa.
Mm.
Ana ile REM sleep. Anaota ndoto mbwa huyo.
Mm.
Na mbwa anaweza kuelewa maneno zaidi ya 100.
Kwa ndo maana maneno yale ambayo tukiwaelekeza amri zile
Wanaelewa
Yeah,
tukiwapa
hata ishara.
wanaelewa. Mm.
Sit down.
na wa kwangu huyo kuna mluzi nikiupiga anajua kabisa hii nimeitwa hii.
Stand up. Mbwa wako naye bwana ana mengi. Huyo mbwa anasikia kilugha.
Eh, ah.
Yaani wewe unajua ungemfundisha, unajua hamna kitu kizuri sawa kama kumwambia yani uko na mbwa wako sawa,
Si ndo maana ana uwezo wa kuelewa maneno zaidi ya 100. Eh.
Mm, mm.
alafu let's go. Come on. Sasa
Yeah.
Ah.
mbwa unaye mbwa unamwambia kugende, kugende. Joto la mwili wa mbwa linakuwa liko juu sana, kati ya nyuzi 38
Mm.
Mm.
nukta 3 centigrade mpaka 39. Ni juu zaidi ya joto la binadamu. Unajua sisi mara nyingi waga 36 inaishia hapo.
Yeah. Eh. Mm.
Ndio maana wao wanahisi joto haraka sana.
Haraka sana.
Yes. Na kingine ambacho Swahiba anapaswa kufahamu, mbwa hawatoi jasho kwenye ngozi kama binadamu.
Mm.
Hiyo sio tunatoa jasho kwenye ngozi eh?
Yeah.
Yes.
Yes, wao wanatoa jasho kupitia vinyweleo ambavyo vipo kwenye miguu, hasa kwenye kucha kule.
Mm.
Yeah. Mm.
Na ili kupoza ndo wanakuwa wanapumua haraka, ile panting.
Eh.
Kama uko ukishuhudia, yes, anapoza pale.
Mm. Mm.
Nilimfahamisha Swaiba kwamba mbwa wanazungumza pia kupitia mkia.
Yeah.
Mhm.
Yes. Mkia wao ni njia ya mawasiliano, inabidi uichukue hii.
Wanatingisha ule mkia, eh? Ile wiggle, tail wiggle, yes.
Anauchezesha hivi.
Akipeleka upande wa kulia sasa ndio ujifunze hapa.
Mm.
Mbwa wako ana furaha.
Okay.
Akipeleka kushoto, uoga au wasiwasi.
Basi. Mm.
Hiyo kweli.
Shangaa mwamba nimeingia, mbwa ni kushoto tu. Anaogopa.
Hali sio hali.
Mambo ni tete.
Hali sio hali.
Kwa hiyo sasa kwa wale wafugaji wanaweza wakaichukua hiyo wakaifanyia nini? Research, eh?
Research,
Mm.
Yeah, utafiti.
utafiti.
Na kwa kutumia hisia kali za harufu, mbwa anakuwa na kumbukumbu ya kutambua nyakati za matukio. Yaani anaweza kujua wakati wa kula, wakati huu mmiliki ndio huwa anarudi nyumbani, yani mwenye nyumba.
Mm. Ndo anarudi.
Yeah.
Yani kuna tofauti ya harufu ya mazingira wanakuwa wameshazoea yani. Unaweza ukashangaa yani mbwa akaanza kama kuweka ile furaha ya kukupokea mwenye nyumba kabla hujatoka, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuhisi ile harufu.
Yeah.
Kwa hiyo unashangaa mbwa anabweka, watoto nao wanatoka.
Harufu.
Baba, baba, yani wameshahisi baba bado hujafika.
Yaani bado hujafika tayari washana ndi.
Umeona eh? Na mbwa ni kwa vile hawaongei, lakini wana uwezo wa kugundua mabadiliko ya homoni kwa mwanamke aliyepata ujauzito kabla hata ya vipimo.
Mm.
Mapema.
Mapema.
Mapema wanajua huyu tayari.
Kwisha.
Na mbwa wana tabia ya kujifunza kwa kuangalia kwa sisi binadamu au kwa mbwa wenzao.
Mm.
Akiona anafanya jambo fulani, kuna wenzetu kuna mtu anamtreat mbwa mpaka kufungua mlango.
Yeah.
Yes.
Anafungua naye anaweza akajifunza hivyo akiwa anaona. Mbwa pia anaweza kupata sonona au ile depression, sawa eh?
Mm.
Yani anaweza akawa na msongo wa mawazo hasa akipoteza mpendwa au akibadilishiwa mazingira au akawa peke yake kwa muda mrefu.
Mm.
Anaona mbwa anaweza ukamtoa
Hilo ni kweli.
akarudi, yani kuna namna anaumia.
Ni kweli. Akifika mazingira mageni kwanza unamuona alivyopoa.
Amekuzoea. Yes.
Mm.
Haja, yani ukimchukua ukamrudisha kule.
Anachangamka.
Kuna mbwa wa tiba kabisa, yani anatumika kuwasaidia wagonjwa wenye msongo wa mawazo au matatizo ya akili kwa kuwapa ushirikiano wa kihisia na kuwapatia faraja. Therapy dogs wapo hao. Sawa eh?
Mm.
Lakini kwa asili mbwa ni wanyama wa kundi, yani wanaelewa uongozi, heshima na ushirikiano. Ndio maana wanahitaji mmiliki au kiongozi wa kundi, tunahitaji alfa wale.
Mm.
Ili wajisikie pia wako salama na kutii. Unaweza kuona kuna mbwa wengi barabarani, kuna mmoja akienda hivi
Mhm. Wote wanaenda.
Wote.
akirudi hivi,
Wote.
Mm.
yule ni alfa.
Kiongozi wa kundi.
Kiongozi. Yani kuna namna anakuwa anafanya hivyo utawala.